Bwana, yes, hii ni Bongo 24. Mnaitwa Mr. Mamen 360, inapatikana hivyo mjini Instagram, lakini pia mjini YouTube ona search Bongo 24, the house of all exclusive stories. Bana, nimerudi tena leo kwa Bambo. Mara mwisho nilipiga naye story akaisifia sana timu yake ya Simba Sports Club. Leo itabidi tupige naye story kwa sababu dabi imeweza kuisha siku ya jana kwa sare ya 1-1. Bana Bambo, vipi?
Ah, mambo fresh kabisa.
Amani ipo?
Amani ya Bwana ipo.
Mara ya mwisho uliniambia unaenda kuangalia katika ile Taurati yako ya kumbukumbu ile, ukasema bwana utaenda kuchungulia kule kuna magoli mangapi bwana.
Kumbukumbu la Torati.
Hivi ulichungulia magoli mangapi?
Ah, magoli kuangalia yalikuwa magoli kama matatu hivi.
Kilichotokea
Yaliharibiwa na kadi za refari, aliwapozesha wachezaji, kawaua nguvu kisaikolojia. Unajua eh? Kadi zilimwagika kama ubwabwa wa mchele.
wakati kipindi cha kwanza Young Africans ndo walipata kadi nyingi zaidi.
Yaani ni kwamba pamoja na kupata huko kadi, lakini zile kadi sio kwamba zilikwenda tu kwa Yanga mfululizo, zilikuwa zinakuja huku zinarudi huku, zinakuja huku zinarudi huku, baadaye zikabadilika zikawa zinatung'ang'ania sisi. Unajua zilidumu sana kwetu, wale zilikuwa zinakuja kidogo kidogo mpaka kufikia nne. Yaani ilibidi sasa afanye hivyo, aliona ni too much, umeelewa eh? Kama Faisali pale anashikashika tu, hiyo kushika ni kawaida yake, simshangai sababu hata mwenyewe ukimwona mwepesi mwepesi, kwa hiyo lazima amezoea kushikashika palapata. Ile bado kidogo apewa kadi nyekundu, lakini kasamehewa tu. Sasa refa kama yule sio mzuri, hatufai. Yule refa yule aangaliwe na vigezo, ameshakosa tayari. Yani yule refa siku zote nikimuona mimi simfagilii.
Mbona kwa mujibu wa game ilivyokuwepo anasema kwamba ni referee ambaye amebalance sana mchezo.
Amebalansi nini sasa? Mbona kutoa vitu vingine vinavyokuwa vinavyotakiwa? Najua kuna kadi zingine alizokuwa anatoa zina msingi kama kadi ya Chama. Mimi sijaona Chama mpira ule umekuja kupiga ball hand, so handball. Lakini amempa kadi ya njano. Unazidisha maidadi maidadi ovyo ovyo tu ya kadi bila sababu. Hatumia akili, angalie. Labda nafikiri yule kocha, yule refa alipotoka zake huko alifundishwa na washikaji wake, bwana, ili umudu hii mechi wewe piga kadi ili wakuogope. Lakini ile sio nzuri, wakati mwingine unawafanya wachezaji wanakuwa na hofu. Yeah.
Tukiangalia mechi kiufundi zaidi, unaionaje performance ya timu yako katika mchezo wa jana?
Hata kama kusoma hujui, lakini picha pia uoni. Walipigwa michenga, wewe mwenyewe unaona, wewe mwenyewe uliona mwenyewe. Yaani Simba anapiga mpira, anapiga mpira, anapiga mpira, anapochukuliwa, unapokamatwa mpira, hao hapa wameuchukua kidogo, hawakai na usawa, tumeuchukua tena. Wafikiri mpaka goli inaingia, maana yake nini? Sina yake ndio vile. Na goli ambayo ni halali. Afu huyo kipa wao kimataifa kapigwa mchupi. Yule mkadoda ule. Mpelemende yani. Yaani pale jiji ni aibu. Kwa mimi ambaye naifahamu, kupigwa tobo ni aibu kubwa. Bwa bwa. Okra huyo. Yaani wewe bwana ni mkali, yuko spidi kama kigofu. Anakimbia na mpira hapo, anajua apige chenga, anajua aingie, na akikupiga chenga kasha kuacha. Kile kibelenge. Anikumbusha kipindi kile enza vijana vijana fulani kwa wanacheza zile zile.
Wakati goli la Aziz Ki linarudi, kipi kilikuwa katika akili yako mzee Bambo? Ukajua wanarudi tena kama mechi iliyopita nini?
Hapana, kwa sababu nafikiri kwamba kimpira sisi wale walikuwa wetu. Yaani sisi wenyewe tu Simba niseme tu kwamba sijui ilikuwaje. Yaani ni mara nyingi sana kosa hili tunalifanya kwamba tukishafunga labda wale wana kawaida wakifungwa ndio wanaanza sasa kuangalia da tunaaibika. Umeona? Na sisi tunashindwa kukaza. Umeelewa? Sababu kwa mfano kama ile faulu ile ni faulu ambayo imetokea pale, lakini mazingira yake sio kusema kwamba baba ikawa mpaka iwe vile. Umeelewa? Ile ilikuwa tu sababu za watu kwamba kufanya ili uzani uendane. Umeelewa? Na mimi kwamba goli la kutenga mara nyingi naweza kusema kwamba bado sisi tuko vizuri. Tuko vizuri zaidi kwa sababu sisi mpaka leo hii tunaitwa Mr. Kwake.
Kwa maana gani?
Simba Mr. Kwake, yani kwamba tunakupiga kwako. Umeona?
Tulienda kimataifa Big Bullet tukamnyuka kwake mbele ya wakwe zake, binamu sijui nani, wapo wakina wapo zake, majirani walilalamika, majirani kwamba "Oh, kwa nini mnatupiga, mnapiga vijana nyumbani, sio vizuri, tutawanyima tiketi, tutapindua nani ndege hiyo, mwanguke mfie hapa, mwe majivu msizikwe." Kama jamani, huu mpira tu sio ugomvi. Tukatoka hapo tukaenda wapi? Baada ya kumpiga Big Bullet tukaenda wapi?
Karudi.
Eh?
Mkarudi tena.
Tumerudi ndio hapa hapa tukampiga kama kawaida vizuri. Tukaenda wapi tena kwake? Unakumbuka kwake tulienda wapi? Hujui, Sudani. Tukampiga kwake naye. Wale wanani wale walikuja gadi hapa wale. Wakakaza tukawapiga moja hapa. Tandika tena kwake tukampiga mbili bila. Hapa pup. Tena akapigwa. Umeelewa? Kwa hiyo tukatoka tena hapa tukaenda kwa Yanga kwake. Yanga si mwenyeji kwake. Tukampiga makofi kwake. Bonge la kofi tena kumchupi. Ah, aibu sio vizuri jana Yanga mtakuwa gani nyumbani mnapigwa makofi, inawezekana mwanaume si hatupendi bwana, inakuwa aibu, aibu sio vizuri. Akina mama sio vizuri mnatupiga nyumbani. Akina baba mkipigwa nyinyi na sisi itakuwaje? Ujinga huo. Haiwezekani mkapigwa makofi nyumbani. Ndio huko na kule vitamini B, vitamini nini? Vitamini B akapata akapiga.
Kwa maana ya Aziz Ki.
Aziza funguo.
Vitamini B kivipi yani?
Ah, yule asema maradhi ya vitamini B, mdomo wake umebabuka ule. Ambidi apate vitamini B. Na mimi nasema wewe sijui kasajiliwa kwa shilingi ngapi? Wewe atakuwa amesajiliwa kwa buku yule. Kwa sababu vidonge vitamini B si 300 tu. Nashindwa kunywa jamani, vidonge vile tu kunywa.
Kuna washabiki wa Young Africans wanasema jana ilikuwa ni siku ya kuzidi kumheshimu Aziz Ki. Sijategemea hili kwako baba.
Ah, nafikiri hizi ni slogan tu za watu katika kujipa nguvu na wenyewe. Wapo wanaolalamika, wapo wanaojisikia vizuri. Lakini tulikuwa kwao. Umeelewa eh? Kwa hiyo wasilete ngebe ngebe kwamba wakawachukulia namna gani. Simba iko vizuri. Iko vizuri, Mgunda yuko vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nifanye mazoezi nipungue. Mgunda akaniambia bwana, mwili ndio fashion. Kwa hiyo mimi nimebakiza mwili kwa ajili ya Mgunda tu.
Kuna watu wakasema bwana Mgunda siku ndo ana safari kwa sababu jana hajashinda.
Hapa eh?
Kwa sababu jana Mgunda hajashinda, kuna watu wakawa wanasema labda Mgunda hana safari.
Safari siko kwa nani? Upande wa wenzetu.
Kwa nani?
Nabi.
Kwamba Nabi anaondoka.
Nabi, she's going out. She's go out. Nabi.
Why?
Ameharibu malengo. Amekusi malengo. Nabi. Draw peke yake tu kwanza ile watu wakutaka wale. Umeona yule Engineer Said alivyosimama kaeka hivi mkono hivi. Kigoli kikifaulu hivi. Kajua mwenzangu hii kumporodo hii. Sasa Nabi yule tayari yule kwa heri. Bye bye we baba, bye bye we baba. Ni alikuwa afikishe nani makundi. Timu ilitakiwa makundi. Lakini kachemka. Na hii shirikisho hii hapa mnaweza mkatoa draw kule mnaenda kupigwa. Kwa hiyo misumari yake ishaonekana mirefu. Yule safari kumeiva. Kama mimi muongo, mimi nilisemaga hata kocha wetu wa Simba nilisema huyu tunamfukuza. Ikawa hivyo. Na yule vigezo hajafikia makundi. Makundi kasheshe. Nabi kwa heri.
Tumeona kuna kocha jana alikuja kutoka Uganda.
Alishtuka Micho. Micho sikaviko. Micho kaambia njoo angalia angalia mazoezi na angalia angalia kwamba unaweza ukafafana ukakaa hapa kwenye benchi. Nabi anafanya akimwangalia nini? Nini sasa mpira nini? Yaani kimuona yule anaona kama binadamu wabaya. Dunia sio mbaya, bali watu ni wabaya. Nabi kila kiangalia Micho yule. Sisi mpira hivi. Jamani nini bwana? Anakumbuka kuna maneno anasema dunia sio mbaya bali watu ni wabaya. Wewe uwezekani ukaje kuchukua nafasi ya mtu mwenzako kiwanjani, yuko kazini hapo unaitaka nafasi. Hii ni ukatili. Na Micho kocha mzuri sana. Anafundisha vizuri Uganda, anaenda vizuri. Mimi nimeona. Kwa hiyo Nabi kama kuna kazaazaa watoto pembeni huko inabidi aanze kuandikisha fomu. Ataacha watoto. Na kama kuna nguo ananika nika obvious kusanye nguo. Atasahau nguo zingine guest. Umeona?
Ukienda sehemu mgeni, kumbuka kuchukua vitu vyako, hasa chooni kwa tunakooga kule. Unaweza ukasahau mpenda. Basi unajua Mgunda. Mimi kwanza ninachopenda Mgunda, mimi Mgunda alipo tu hela nyingi tu za kama za wengine tu. Hajengiwe naye gorofa pale. Yaani alafu juu kuna uwanja. Wachezaji wakija kumtembelea anawapandisha kule juu na lift. Wanapiga kidogo danadana nini nini. Mgunda ana wasiwasi. Walishindwa wazungu mambo haya hapa, walishindwa wazungu. Walishindwa wazungu ujinga ujinga. Anakwambia piga mpira, piga mpira. Wale wale akina Elestonion wanacheza, wale wale akina nani, wale akina Mwenda hawa, akina Shabalala, wale wale hamna shida, akina Onyango. Onyango umeona wewe? Umeona Onyango? Yule sio mchezo, yule anaitwa Predator. Predator. Yaani anakupata ish. Ish. Na yeye jana alipewa kadi eh? Alipewa Onyango eh? Yule refa mpumbavu kweli yule refa. Yule refa hata simtaki mimi. Yule refa yule. Ndio maana anenepi. Na roho mbaya.
Mwita Etugubei.
Anaitwa nani?
Etugubei.
Chigubei yule. Yule anaitwa Abdalla Kidontachi yule. Abdalla Kidontachi yule ana ishi yote. Yaani yule pale mimi simtaki. Yaani yule refa akae nielewe mimi kaniuzi. Na namwambia hivi kwa sababu anielezi lolote kwanza. Kwanza bwana mdogo sana kwangu mimi yule. Chembamba magani. Chika chika. Jino kama jiti. Yaani yule pale asichezee tena. Mimi nishaongea ni yule pale afai. Katubania sana sisi tungeshashinda. Mangine pale anakuta pale magoli pale ya nini anakataa anazunguka. Yaani mambo mengi ajabu ajabu afanya fitina. Hakuwa upande wetu. Na yule lazimeni demu yule. Mwenye macho kama balbu yule. Yule naye simtaki. Yule lazimeni alikuwa anaonekana hivi. Nikaona huyu hajapata basha kumuoa, wana bora azugezuge huku. Na kweli unajua mwanamke ambaye ana tabia mbaya, ana roho mbaya unamuona. Na hiyo ukimuoa anaweza kukuua. Kabisa chana mpira ugombana na wanaume huko. Kaa ndani ukaenda peke yangu mwanaume ambaye sifanya mazoezi utakuja siku kanichoma kisu wangu. Simba oye oye, Simba oye oye, Simba oye.
Kwa hiyo nataka kuniambia vipi itakavyokuwa katika mechi ya marudiano ambayo Simba utakuwa upo nyumbani? Mechi ya marudiano ambayo Simba atakuwa nyumbani, nafikiri mchezo utakuwaje?
Mechi ya marudiano hapa Simba alipokuwa nyumbani. Yaani hapo sasa mimi naona mashabiki wa Yanga wasije. Watazimia wengi. Watazimia wengi. Sababu shamwana Yanga anaishi. Hawa kina Aucho wazee stari wale ng'ombe, yani ng'ombe zindiko. Minyama mikubwa mu Aucho hamna kitu. Anakatakata naye kapewa kadi yule jana. Anakatakata anabambika bambika. What is that? Umeona? Kisinda mama yangu we, yani wewe sasa hivi ndo kanjunju kanjunju.
Jana hajapima mtu umri jana. Jana hajapima mtu umri.
Hamna kitu yani ameona sasa hivi, yani sasa hivi katuletea mkorogo tu. Kaleta pipa Movit. Sindapo anatia huruma kweli yani. Hawezi kitu yani Shabalala kashamjua. Ana issue. Wakamtoa. Bora muingiza wengine kidogo ikaonekana nguvu ipo. Umeona? Lakini Kisinda auti, mwenyewe nani yule nani huyu alipigwa ngumi ya mdomo huyu nani Aziz Ki, Aziza Funguo naye akatolewa tu. Umeelewa? Alipobadilisha ile goli tu. Jamani mkamtibie kwanza, mkampiga operation ya mdomo kwanza. Yaani akisimama hivi ile foul alikuwa anaipiga. Akasema jamani yule ng'ombe au sokwe? Ni hatari nakwambia. Au kuna zile kalimati kalimati zake ziko pembeni, vitamini B hizi. Vidonge vya 300 vile. Anakosa sana muda. Akasema huyu kalipwa buku. Mkataba wake kalipwa buku.
Sio bado hela nyingi kuliko wachezaji wote Tanzania.
Hela nyingi wapi? Hela nyingi zinawezekana, ikasema hela nyingi kiuchawi. Lakini kwa kawaida wewe angalia yule. Wewe ushinde kununua vidonge vya 300 kwa vitamini B. Hata bao. Mimi bwana nasubiri nyumbani waje. Alafu kwanza kabla ya yote kwanza nasubiri ya kimataifa pia.
Lakini lile goli la Aziz Ki hatari.
Limefanyaje la kutenga?
Foul.
La kitenge la kanga.
Foul.
Sisi mimi kwa pale mtu unaema, unapumzika, unahesabu, unaweka. Angalia nani Okla wewe.
Mbio kwa mbio, mtiti kwa mtiti, titi titi kama nungunungu, bibi bibi, mara kumchupi. Wewe hatari wewe, kumchupi shida. Watu wanaweza kutoka kwa barua hivi hivi kwako, kaenda kwa Jijiala ukampelekea barua, bwana vipi? Mama mitindo yako niambia, ah, sio bwana. Sitaki nini? Sitaki.
Jamaa, shukrani sana baba.
Asante sana.
Bwana huyo ni Bambo bwana, shabiki kindakindaki wa mnyama Simba Sports Club akijinadi kama kawaida yake. Lakini hii ni Bongo 24, mbele yetu Mr. Mamen 36 degrees. Asante kwa kuendelea kuichukua Bongo 24, lakini pia una subscribe mjini YouTube, bila kusahau Instagram unaandika Mr_Mamen360, lakini pia Bongo 24 una follow huko. Mpaka wakati mwingine, bye bye.